Sasa nitachukua fursa hii kuweza kumwalika gavana wa kwanza kutoka Coast Region, gavana wa kwanza ambaye ni Mama Fatuma Achani. Amesikia gavana wetu hakuji, anaogopa. Mama akavuka boda akuja asikie mambo ya watoto, si namna hiyo? Karibu sana gavana wa Kwale Fatuma Achani, jihisi uko nyumbani, na hapa tunasema Nyali iko love.
Naam, shukran sana Mheshimiwa Mohamed Ali, Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri ambao umeandamana na wao, waheshimiwa wote. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi sitokuwa mnenaji mrefu kwa sababu kilicho wazi macho inajionea. Mheshimiwa Mohamed Ali, pongezi sana. Ile kazi ambayo unaifanya Nyali inaonekana. Si yale mambo na story ya kuwa nitafanya, nitafanya ama nilifanya, tunajionea kwa macho. Pongezi sana. Na wakati tukiangalia jengo hili inaonesha dhahiri shairi ya kuwa serikali ya leo kazi inaifanya. Mohamed Ali kitambo apate pesa hapa, ni lazima Mheshimiwa Rais na Naibu wa Rais wawe wametafuta pesa pale Kenya ndio walete kwa Mohamed Ali. Kwa hivyo wale ambao wanazunguka wakisema sijui rais nini, kazi ndio hiyo inaonekana. Na ukifika pale Kwale utaona pia kazi inaendelea. Kwa hivyo mimi tu nimshukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kenya ya kuweza kukaa mashinani. Leo hii tumekaa kikao cha masaa mingi na Mheshimiwa Naibu wa Rais kama viongozi wa Pwani kuzungumzia maisha ya Mpwani, maisha ya mambo ya mihadarati na madawa ya kulevya na pombe. Si viongozi wengi wanaweza kufanya masuala kama hayo. Na sasa hivi tuko na yeye hapa kwa mambo ya maendeleo. Na nina imani ataenda, hatachukua muda mrefu, atarudi tena Pwani. Yaani kupata naibu wa rais ama rais kutembelea Pwani wakati mwingi tena kwa masuala ya maendeleo, ndugu zangu, ni wakati wa kujivunia. Yaani uhuru tumeupata. Kama kuna mwingine atakaa kilaumu, mimi nikiwa gavana wa jimbo la Kwale siwezi kulaumu serikali wakati inanipatia pesa nifanye kazi. Kwa hivyo naomba kama vile ambavyo ndugu Mohamed Ali amefanya kazi, kila mwananchi ambaye amepatiwa, kila kiongozi ambaye amepatiwa jukumu afanye jukumu lake badala ya kukosoa mara sijui party leader wao akija lawama kwa lawama. Jamani, utafanya kazi saa ngapi? Ufanye kazi badala ya lawama. Na nimshukuru dadangu MCA ambaye ametoka hapa, somu yangu Fatma. Ukichaguliwa umechaguliwa, haijalishi umechaguliwa na chama gani. Wewe ungana na mheshimiwa mbunge wako, ungana na serikali ya sasa ufanye kazi. Na nina imani miaka ijayo pia wewe utakuwa gavana. Pale Kwale tunasema tolwa, na Mheshimiwa Mohamed Ali mimi najua pia yako ni tolwa, meaning through pass. Ama kuna mtu atang'ang'ana na Mohamed Ali? Ni tolwa si tolwa? Tolwa inamaanisha through pass. Ni through pass kwake ama si through pass? Tolwa si tolwa? Asanteni sana, Mungu atubariki sote inshallah.